Hayo ya Young Africans endelea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa kwa ajili ya mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Maandalizi kuelekea
Wanajeshi wa Young Africans wakiendelea
Okay. Next one. Okay. Last one. Okay.
Mwelekeza kwa maana ya Aucho hapo namuona kiungo wa kazi kabisa Sonda anaonekana hapo, anaonekana Mkude, anaonekana kocha viungo anaonekana hapa, lakini pia anaonekana beki wa kazi Israel Patrick Mwenda, anaonekana Mwamnyeto, anaonekana Maxi pia Nzengeli ambaye alikuwa hajaonekana kwa muda mrefu, lakini baadhi ya
Nyota wote huyo wa TP Mazembe kama ulivyoona kocha
Maneno yake
Israel Patrick Mwenda hapo ukimuona timu la kimataifa kwenye ligi akiwa nyuma akina Filipo kiungoni na wenzake Mazembe, nyota wote huku Maxi Nzengeli akirejea katika kikosi.
tizo ya kimataifa. Anaelekeza mchezaji jana
Okay, guys, stop. We play. Two touch and change.
amenyoa ndambilo watu watamfahamu.
Yeah. Centimeter, play.
Huyo mchezaji unamuona hapo, unajua ni nani?
Play three, two touch on another side.
Watu wengi kumfahamu kwa namna ambavyo unajua labda ni nyota mpya
Bravo.
kama unavyoona programu za walimu huwa
lakini
Only two touch, three touch.
inaendelea kuelekea katika mchezo huo. Hii ni Media Day ambayo inakutanisha waandishi wa habari kutoa taarifa mbalimbali za michezo. Pembeni pale unakuta tunamuona beki wa pembeni wa Yanga,
Little bit feeling before. Bravo, guys.
one touch,
nyuma yake tunamuona pia kiungo wa Yanga Jackson
one touch,
Not mistake, not mistake.
Kandanda.
one touch, gusa achia twende kwao.
Two touch, bravo, two touch. Bravo, Pare.
Hiyo ndio gusa achia twende kwa waandaliwa.
Bravo, job. Bravo.
One touch.
Nice ball. Bravo, Jonas.
Kuja katika mchezo wa kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bravo.
Lakini bahati nzuri kama hukufuatilia kwa ukaribu sana, yule mchezaji ambaye alikuwa ni majeraha, alikuwa kwenye majeruhi kwa maana ya Azizi Andambwile, naye
Nyota
10 seconds.
ameanza kufanya mazoezi. Yes, naye yupo katika dimba hili. Mzize tunamuona pale, vijana wa Kitanzania.
bana, kuna zile pea ambazo zao wachezaji wanapenda kukaa wote mara nyingi.
Okay,
Aucho na Musonda wamekaa bana kwenye kundi moja, lakini kuna Jobu pia mwingine na kuna Baka na Mshery.
Come, little bit, little bit, only little bit, only little bit. Only little bit.
Sema Mshery kwa sababu analipa
Hayo ni maandalizi kuelekea katika mchezo muhimu sana. Kama utakuwa unafahamu na kukumbuka pia kuhusiana na klabu ya Yanga, magoli 5.
iko fiti sana.
Viungo timamu wa mwili kuandaa kimbinu sasa mara baada ya kufanya mazoezi hayo.
Azizi afanye.
Mwalimu yuko hapa,
Okay, first here.
mtaalamu wa mazoezi wa viungo anawaandaa wachezaji kitaalamu.
Doppel. Doppel pass.
Wanasema kwamba lazima mchezaji aandaliwe tayari kuingia kwenye
Play here, doppel and go. Okay, come. Play the team, three in the middle, doppel.
inaamua kwamba gani.
1, 1, 1, and go. Bravo. Okay, bravo, bravo. Opa, and go. That's it, that's it, that's it. Bravo. Always, always doppel. Bravo. Bravo, Baka. Always doppel. Bravo, bravo. Bravo, here, here, doppel. In middle, in middle, in middle. Bravo.
Na mazoezi yanaendelea hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mazoezi wa nyota wa Young Africa wakiendelea kufanya
Bravo, bravo, Azizi. Bravo, good ball. Bravo, bravo, Buda. Bravo, doppel, bravo. Opa. Bravo.
Bravo. Bravo, Jonas. Bravo. Bravo, Farid. Only one touch. Bravo. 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 Bravo.
Ni vile ambavyo
10 seconds.
Wachezaji naye kama sana
Three times. Three times.
Wanazidi kudhihirisha kwamba
Okay, and change.
Ya mchezo wa mwisho
Klabu
Yanga. Tegemea tuione katika michuano ya kimataifa
Okay, take a little bit inside.
Kibwana huyo.
Okay, inside a little bit. It's very important here. Okay, next, last one here. Go out to your group here a little bit, 5 meter. Here in the middle. Okay, we play, we play, we play. One contact, one contact, one touch. Okay, one touch again. Little bit faster, little bit faster. Not mistake, not mistake. Bravo. Bravo, Jonas, bravo, Jonas. Bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. Bravo. Last one is top in middle, middle double, two touch, middle double, hop, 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 hop. Double pass, double pass here. Middle, bravo, bravo Zuza, bravo Zuza, double pass, bravo, hop, hop. Double pass, double, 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 double.
Double pass,
10 seconds, 10 seconds.
Double pass, double pass.
Water, water, 1 minute, 1 minute.
Zamani walikuwa wanapuulizia uwanja, kuna kipindi wanapata
Kwa na 800,000 hapo.
Hmm?
Na 800,000.
Pale ambapo
Ball
mchezo
Lugano anaokota kila kitu.
Next one here.
Yanga katika dimba la nyumbani, wengi hawakutegemea kama wangeweza kupoteza.
Go here outside.
Sema ishe mpaka ishe, tusubiri nini ambacho kitatokea, kwa sababu kuna mchezo wa marejeano, pengine Yanga nao wanaweza kufanya vizuri
Understand?
dhidi ya
Last group, last group. Five push up.
Ambayo imekuwa ligi kuu Tanzania. Tanzania pengine
Okay, give it, give it.
Goli 2. Subiri nini ambacho kitatokea, kwa sababu kocha pia alikuwa pengine tunaweza kusema ndo ilikuwa sababu
Last group, five push up.
kufanya vizuri, pengine mwalimu Msonda anatoka hapo alipo na kwenda mchezo
Yaani Musonda kaja kufunua.
Wanajiandaa kuelekea katika mazoezi ambayo anaenda kuandaa kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe.
Kaisha katikati. Ah, Lugano acha. Lugano kausha bana Lugano.
Yes, hawa ni waandishi wa habari.